Yote yamenivutia kwa sababu yote ni magoli yetu na yote yametuhakikishia kupata ushindi hilo. Gao la Shomari Kapombe nadhani ni bao lake la kwanza msimu huu kama niko sawa sawa. Kwa hiyo ni goli ambalo limenivutia. Mtu ametoka chini huku, lakini kumbuka ile ilikuwa ni second ball baada ya Mukwala kupiga ikagonga nguzo, wakati inarudi hautegemei mtu kama Shomari Kapombe kuwa kwenye eneo la box la mpinzani, kwa sababu hilo ni eneo lake la mbali yeye. Ungetegemea kuona washambuliaji na mawinga wako hapo, lakini Shomari Kapombe anticipation yake kwamba ule mpira umepigwa haijaisha mpaka ishe, akaufuata akakutana nao akafunga. Lakini wakati anafunga tayari kipa alikuwa amesharudi, mabeki wa Namungo wawili wameshakaa kwenye eneo, akaweza kupiga kitaalamu ikawa goli. Ni goli ambalo limemvutia kila mtu na ni goli ambalo limekwenda kumpa tuzo Shomari Kapombe hilo. Lakini goli la pili la Jean Charles Ahoua, cross ya Steven Desse Mukwala, anajaza majalo kutokea upande wa kulia, inavuka mstari wa katikati, anakutana nayo Jean Charles Ahoua, kwake unakuwa ni mpira wa pili baada ya kugusa mpira wa kwanza, anafunga, inakuwa ni goli zuri, inakuwa ni assist ya kwanza ya Desse Mukwala. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani timu imecheza kiufundi hilo. Lakini goli la tatu lenyewe la kuvutia zaidi, mafundi wawili wamepasiana pale, Ateba Lionel anampasia Debora Fernandes Mavambo, na Mavambo hili ndio goli lake la kwanza tangu ametua Simba Sports Club kwenye mechi za kimashindano. Achana na lile la kwenye Simba Day dhidi ya APR, lile sahau limeshafutika lile. Hili hapa hii leo anapiga mkwaju wa maana na Himana anauangalia, Simba anaondoka na alama tatu. Kwa hiyo ni magoli ambayo yamefungwa kitaalamu kwa uwezo binafsi, lakini kwa ushirikiano wa hali ya juu baina ya mchezaji moja na mchezaji mwingine.
Tuzo ya mchezaji.